Nchini Ukraine, vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine inazidi kuchukua sura mpya kila siku, na ikitoka hatua moja kwenda hatua nyingine ambayo inakuwa sio hatua labda ya nchi hizi mbili kuweza kurudi nyuma na kufikia makubaliano, bali inakuwa ni hatua ambayo mgogoro wao au vita vyao vinazidi kukua na kuzidi kuchukua vikubwa zaidi kuliko vilivyokuwa awali mwanzo, ambapo silaha kalikali au silaha kubwa sana nzito zinakuwa zinazidi kutumika. Lakini pia hatua mbalimbali zile kama vile tunaona Urusi akizidi kuchukua maeneo zaidi, lakini vile Ukraine naye akiwa ameingia mpaka amechukua pia na eneo la Urusi huko katika mkoa wa Kursk, ambapo ameweza kuchukua eneo lenye ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 1200. Sasa mbali na hivyo, sasa Rais Zelensky siku kadhaa zilizopita aliweza kugusia kwamba wamekuwa wakiomba Marekani iweze kuwaruhusu au kuwapatia kibali cha kuweza kushambulia maeneo ya ndani zaidi ya Urusi, tofauti na sasa hivi ambapo wanaruhusiwa tu kushambulia ile mikoa ya mpakani kama hivyo Kursk pamoja na Belgorod na mikoa mingine kwa silaha za Marekani, ambazo silaha zenyewe akiwa anamaanisha kama silaha zile za ATACMS. Sasa hivi amesema kwamba wameomba kwamba waweze kuruhusiwa kushambulia ndani zaidi ya nchi ya Urusi, akiwa anamaanisha pia hata mikoa kama vile Moscow na mikoa mingine ya Urusi, kwa sababu Urusi ana mikoa zaidi ya mikoa 19 ambayo mingine iko mbali kabisa na eneo ambalo vita vinapigana au eneo lile la mpakani, kwa sababu vita vinapiganiwa eneo kubwa la Urusi, lakini na eneo ndani ya Urusi ndo hili ambalo sasa hivi eneo la Kursk au mkoa wa Kursk ambao majeshi ya Ukraine yameweza kuingia na kujikatia eneo hilo ambalo yanalilinda sasa hivi, na Urusi wao wakipambana kuweza kulirudisha. Lakini sasa pia mbali na hivyo, sasa habari mpya pia zimekuja na kusema kwamba inasemekana Marekani ipo katika hatua za mwisho za kuweza kuyapitisha makombora yanayojulikana kwa jina la JASSM, ambayo makombora haya au unaweza ukasema makombora ya JASSM, ambayo makombora haya sasa inasemekana ni makombora ambayo kama yatapitishwa na Marekani yanakuwa ni makombora ambayo yataweza kubadilisha kwa namna fulani vita hivi namna vinavyoenda kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kusababisha madhara makubwa sana kwa nchi ya Urusi, ambapo wenyewe Ukraine walivyodai kwamba wanataka waweze kulenga viwanja vya ndege vya kijeshi vya Urusi, ambapo viwanja hivyo sasa wao wanasema vimekuwa vinatumika kuratibu mashambulizi mengi sana ya anga ambayo yamekuwa yanafanyika nchini Ukraine. Wao wanadai wanataka wapewe sheria hiyo, lakini wachambuzi wengi wa mambo tunaona kwamba pamoja na viwanja hivyo vya kijeshi wanavyosema, lakini watashambulia pia maeneo zaidi ya viwanja vya kijeshi, ambapo tunaona kwamba watashambulia kama vile maeneo kama vile kambi za kijeshi, lakini pia watashambulia pia mitambo ile ya kuchakata mafuta, mitambo ambayo inakuwa inachakata gesi na maeneo mengine mengi ambayo inakuwa ni miundombinu ya Urusi ambayo Urusi anaitegemea. Sisi ndo tutaona hivyo. Lakini sasa habari mpya ndio hizi kwamba Marekani wao wataruhusu makombora haya siku kadhaa zijazo ambayo yanasemekana yataenda nchini Ukraine, pamoja na kwamba taarifa zinasema hata kama yataenda, lakini mpaka kuanza matumizi yake inaweza ikachukua muda mrefu sana, huku wenyewe Marekani wakiyashughulikia au kuweza kuyaweka sawa kimatumizi zaidi ya kivita, mainjinia wao wa silaha hizo wakiyaweka sawa makombora hayo kwa matumizi ya kivita. Sasa makombora haya JASSM ni makombora ambayo yana sifa gani au yana uwezo gani, na kwa nini yanatija kwa Ukraine, na kwa nini yatakuwa yana hatari au yana hasara kubwa kwa upande wa Urusi? Kirefu cha neno JASSM au JASSM ni Joint Air to Surface Standoff Missile. Kwa hiyo makombora haya kwa kifupi ndo yakaitwa AGM 158 JASSM, ambayo makombora haya yana uwezo mkubwa sana wa kuweza kushambulia shabaha ya adui pasina kugundulika. Hiyo ndo sifa yake kubwa sana, ambayo makombora haya yaliweza kuweza kubuniwa miaka ya 90 mwishoni 1998, lakini yakawa yameanza majaribio na mpaka yameruhusiwa kupita kufuzu na kuweza kuanza kutumika kijeshi ni mwaka 2009, na kuwa yakawa yameingizwa sasa katika matumizi ya kijeshi kwenye jeshi la Marekani, ambapo makombora haya sasa mwaka 2014 yakawa yameuzwa pia, yameanza kutumika na nchi marafiki wa Marekani kama vile Australia, Finland na pamoja na Poland, ambayo sasa kombora haya ni makombora ambayo yanaweza yakalipua shabaha ya adui kwa ngazi mbili au kwa awamu mbili. Kwanza kabisa yanapenya kwa kiasi fulani katika maeneo magumu magumu kama vile tunasema katika maeneo ambayo labda vile ngome ngumu zile ambazo zinakuwa zimetengenezwa kwa zege au chuma kigumu, Yakapenya kwanza, yakishapenya na kuweza kuingiza kichwa vita au warhead pale, sasa kichwa vita kinaweza kulipuka na kusababisha madhara ambayo yanakuwa ni madhara makubwa zaidi. Huo ndio aina ya mlipuko wa makombora haya. Lakini makombora haya ya JASSM pia yanatengenezwa au yametengenezwa na kampuni ya Lockheed Martin, lakini yapo ya aina nyingi. Kuna yale ambayo ndo mengi zaidi yanayoshambuliwa kutoka kwenye ndege mbalimbali ambazo ndege hizi zinaweza kuwa kama vile ndege F-16 ambazo zinatengenezwa na Marekani, ambayo yenyewe yanasemekana yametengenezwa zaidi ya makombora 8,000 ambayo thamani ya kombora moja ni takribani dola 700,000. Hiyo ndio thamani ya makombora hayo ambayo ni sawasawa ukiweka na change ya fedha ya Tanzania ni sawasawa na shilingi bilioni za Kitanzania 1.8, bilioni 1.8 za Kitanzania. Uzito wa kombora hili ni zaidi ya tani moja. Hiyo ndio uzito wa kombora hili. Unaweza ukaona kilo 1000. Lakini mbali na hivyo pia kichwa vita chake, maana lile kombora linakuwa lina vingi, linakuwa lina engine ambayo engine yake linayotumia ni turbojet engine. Hiyo ndio engine inayotumia ambayo inajulikana kwa jina Teledyne CAE J402 CA100 turbojet engine. Hiyo ndio engine yake. Lakini pia mbali na kuwa na engine lina kichwa vita. Sasa kichwa vita hicho chenyewe kinakuwa katika ile tani moja ya uzito wa jumla wa kombora, chenyewe kina uzito wa nusu tani, yani nusu nzima ya uzito unakuwa ni kichwa vita. Unaweza ukaona ni mlipuko mkubwa kiasi gani makombora haya yanakuwa yanayo. Lakini kombora haya yana operational range au yana ile umbali ambayo yanaweza kapiga kwenda kwenye shabaha yake ni takriban kilomita 370 kutoka pale ambapo yameshambuliwa. Hiyo ndio range ya umbali wa makombora haya. Kwa hiyo haya yana range kubwa kuliko makombora yale ya ATACMS. Lakini pia kuna aina ya makombora ambayo yenyewe yameongezewa range zaidi. Yani haya JASSM yapo ya aina zaidi ya moja. Kuna haya ambayo yanashambuliwa kwa ndege, kuna ambayo yanashambuliwa kwa kutoka kwenye meli, lakini pia kuna yale ambayo sasa ni makombora yanakuwa ni toleo maalum ambayo range yake inakuwa ni kubwa kuliko hii ya kilomita 370. Lakini mbali na hivyo pia makombora haya yanakuwa yana guidance system au mifumo ya uongozaji mbalimbali, ambapo kuna mifumo ya uongozaji ya kutotegemea GPS kama kawaida ambao ni mfumo wa satellite hizi za Marekani, lakini pia kuna mfumo ambao tunasema ni inertial navigation ambayo ni mfumo ambao unategemea kasi na uzito wenyewe wa kombora. Kadri linavyokuwa linamaliza mafuta linakuwa linajua liko wapi na kuweza kuangalia, lakini pia kuweza kuongozwa pia kwa kuweza kuangalia mazingira yale kwa kutumia sensa mbalimbali na kuweza kuscan mazingira yale kama vile milima na mazingira mengine ambayo yanakuwa yanalizunguka kombora hili. Lakini mbali pia kombora hili ni kombora ambayo tunasema ni cruise missile, yani ni jamii ya makombora sio ballistic cruise missile, yani yale makombora ndege ambayo linakuwa lina mabawa mbalimbali ambayo mabawa hayo yanakuwa yanaamua liende wapi, na hiyo pia ndio inayoifanya kombora hili liwe gumu sana kugundulika kwa sababu ni kombora jamii ya cruise, sio yale makombora ambayo yanaenda umbali mrefu sana kwenda angani na kuweza kugundulika na mifumo ya rada. Makombora haya yanakuwa yanatembea katika umbali ambao ni wa chini pia, na detection yake au ugundulikaji wa rada unakuwa ni mgumu sana. Makombora haya unaweza ukaelewa kwa nini Marekani wameamua kuwapa Ukraine, kwa sababu Ukraine sasa hivi ana zile ndege za F-16. F-16 ni moja ya platform au ni moja ya mitambo ambayo inaweza ikashambulia makombora haya. Unaweza ukaona Marekani imewapa F-16 Ukraine. Ukraine wana silaha chache sana ambazo wanaweza wakatumia kwa makombora haya, ikiwemo glide bombs ambazo wanayo au makombora yale wanayo ya Kisovieti yale ya kizamani. Lakini mbali na hivyo pia wanaweza wakatumia sasa yale makombora yale ambayo tunasema ni Scalp au tunasema Storm Shadow ambayo yanakuwa ni makombora waliopewa na nchi ya Uingereza ambao hayo pia wanaweza wakatumia. Lakini pia wanatumia pia ambao kombora hizi sasa za JASSM ambazo haziachani sana na makombora ya Storm Shadow ambao zote zinakuwa ni jamii moja makombora ya cruise missile. Hayo pia wanaweza wakayatumia pia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Zile ndege za F-16 ni kama risasi, ni kama bunduki ambayo inahitaji risasi. Na risasi zake ni zipi? Sasa ndio haya makombora ambayo Marekani inabidi wawape au wanataka wawape Ukraine, ambapo tunajua msimamo wa Urusi wenyewe wamekuwa ni wakali sana, wakisema kwamba Marekani vita hivi sasa kwa sababu wa Marekani au NATO na washirika wake ndio wanaotoa silaha hizo, basi wao ndio Urusi inapigana nao moja kwa moja, au wao wanaishambulia moja kwa moja nchi ya Urusi na sio Ukraine. Hivyo ndivyo msimamo wa Urusi umekuwa hivyo. Lakini kama nilivyosema, makombora haya yapo ya aina zaidi ya moja. Kama nilivyosema, yapo yale ambayo yana extended range au yana range ambayo inakuwa ni kubwa zaidi, au yanaweza yakashambulia shabaha kwa umbali mkubwa zaidi kulikoni ule umbali wa kawaida. Hiyo ndiyo imekuwa habari kubwa sana ambayo imeweza kushika vichwa vya habari mbalimbali na kuweza kuleta hofu zaidi na kuona jinsi gani mgogoro huu unashindwa kuja au unashindwa kuonesha dalili za kuisha, bali kila siku unazidi kukua na kukua, kwa sababu kama hivi Ukraine atapewa silaha hizi, na maana ataweza kushambulia maeneo ya ndani zaidi ya Urusi. Lakini pia bila shaka Urusi na wao kama watashambuliwa watakuja na majibu ambayo yanakuwa bila shaka ni makubwa zaidi, pengine na wao wana silaha zao nyingi sana ndani yao ambazo hawajawahi kuzitumia. Lakini pia tukumbuke Urusi ni taifa ambalo ni la kinyuklia au lenye uwezo wa nyuklia, ambalo lina mwongozo wa nyuklia kwamba endapo litakaribia kutishiwa kutokuwepo katika au kufutwa au maslahi yake yale ya nchi kama nchi kuweza kudhurika, wanaweza kutumia silaha hizo. Kwa hiyo unaona kabisa ni ngumu kwao kuweza kuruhusu waweze kufikia katika tishio hilo, wanaweza wakatumia silaha hizo za nuclear. Kwa hiyo hii inazidi kuleta wasiwasi, lakini yote kwa yote tunasubiria kuona endapo Marekani itampa Ukraine silaha hizi ambazo uwezekano ni zaidi ya 70% kwamba watampa kama ilivyokuwa kwa ATACMS. Sasa je, Urusi na wao watajizuia vipi au watajilinda vipi? Ambalo hili linakuwa ni swala la kukaa na kusubiria tuone mpaka ambapo silaha hizi zitapelekwa na zitakuwa zina impact gani au zina madhara gani kwa vita hivi ambavyo vimekuwa vinaendelea kwa takriban au zaidi ya siku 900 sasa.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.